Is God here?
Ayubu hata anaitwa mtakatifu wa Mungu,
Job was called the Holy One of God.
tena uharibifu ukaja kwake.
Again, setbacks came back unto him.
Anaitwa mtakatifu.
He was called to be the Holy One.
Hata Mungu anasema ni mtu wangu yuko huko duniani anayenicha mimi.
In fact, God says, He is my own in the world, one who fears me.
Shetani akamwambia Shetani, enda ukaguse
God told the devil, go and touch Job.
vyote ulivyo navyo uone kama atanikana.
All he hath, if he'll deny me.
So hata ukatubu laana zote, hata utakasike, tena uharibifu unaweza kuja.
So even if you repent of the curses and be cleansed, again destruction can come your way.
Na ulimjia Ayubu si kwa sababu ametenda dhambi, tena ni Mungu mwenyewe alifanya kuamuru huo uharibifu uje kwake Ayubu.
And it came to Job, not because he committed sin. It's God himself who did command the destruction to come to Job.
Shetani akafanya kupewa ruhusa,
The devil was given the permission forward.
enda chochote alichonacho gusa, fanya utakavyo.
You go touch anything he has.
Watoto wote kwa siku moja wakafa,
All the children in one day down.
ngamia wote na kondoo zote na kila kitu alichonacho.
All the camels, the wealth he had, everything down.
Na ni Mungu ndiye aliamuru.
And it's God who commanded.
Utamfanyaje Mungu?
What can you do to him, God?
Na ana uwezo wote.
And he has all the power with him.
Yeye hufukarisha tena hutajirisha, huisha tena hufisha.
He makes one poor and enriches someone. He restores and destroys.
Yeye Mungu mmoja huyo ana uwezo kwa yote.
He himself, common God. He has the power upon all.
Akafukarisha Yakubu kwa siku moja, Ayubu kwa siku moja.
He impoverished Job in only one day.
Nani atamsema atamfunga?
Who can stop him?
Kwa siku moja akamfanya Ayubu awe fukara.
Now, in one day he made Job to be very poor.
Kila kitu akakikosa kwa siku moja na moja tu,
Everything, he missed everything. In only one afternoon.
tajiri wote ukamuondokea.
All the riches went away from Job.
Kwa hivyo uwe humu, ukiona umefanikiwa tena ujue kuna kutofanikiwa kunaweza kukujia siku moja.
So be here. When you see yourself prospering, again you should know there are failures. It can come unto you one day.
Kinachofanya kazi ni upendo.
What works most is love.
Pendo likamuokoa Ayubu,
Love saved Job
maana alikuwa hayuko wokovuni tu kwa sababu ya kufanikiwa.
because he was not in salvation because of prosperity only.
Alimwamini yeye afanikishaye, tena akaamini humfanya mtu asifanikiwe
He believed in him who prospers. Again, he believed he can make one be a failure
kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kutaka kujua, je, ananipenda?
because of sin, or even just to measure if you love him, God.
Ndio msiwe humu tu kwa sababu ya kufanikiwa.
That's why don't just be here because of success only.
Kupona kuko na kuugua kuko,
Healing is there, pains are there too.
lakini wapendao Mungu wanaamini yote.
But those who love God believe in both.
Pendo huamini yote, pendo linaamini yote, pendo linaamini yote.
Love believes in all. Love believes in all. Love believes in all.
Msiamini mamoja.
Don't just believe on one side only.
Hallelujah.
Hallelujah.